Jamani, bismillah.
Jina naitwa Hamisi Mohamed Nyika. Nashukuru sana Mheshimiwa Mbunge, kilio chetu cha watu wa kata nzima ya Soya umetuheshimisha. Tunashukuru sana. Mungu akubariki.
Majina naitwa Kasimu Rajabu Kinyogori, mkazi wa Chang'ombe, kitongoji cha Ukanye. Napenda kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na pia kumjalia kiongozi tuliomchagua kipindi cha nyuma akawa ametuonyesha kitu cha kwanza hadharani, kuachana na vitu vinavyoonekana kwenye vyombo vya habari.
Naitwa Sofia Isa, mkazi wa kijiji cha Chang'ombe. Tunashukuru sana kwa kazi kubwa uliyoifanya, kuanzia kwanza diwani wetu mheshimiwa pamoja na mbunge wetu. Tunashukuru sana wakina mama, tunayo furaha kubwa kwa kazi uliyoifanya. Tunachoomba hospitalini kule utuongeze madaktari ili kazi iwe na wepesi. Ndio shida yetu kubwa ambayo wakina mama tunayopambana kule. Na hao kina mama wote wa Chang'ombe wanajisikia furaha na tunaona kazi unayoifanya ni mwanzo, na bado hizi kero zote ambazo wananchi walizozisema nadhani zote utazifanyia kazi. Naona wewe uko vizuri pamoja na diwani wetu. Tunaomba Mwenyezi Mungu awajalie na kazi iendelee vizuri. Tunaomba Mwenyezi Mungu kwa kila hatua ulipwe na upate fadhila nyingi na upande na cheo tena kiongezeke pamoja na diwani wetu. Asanteni sana, tunashukuru sana.
Kwa majina naitwa Bakari Isa Kikwazi. Mimi mheshimiwa, kwanza nikupe pole sana. Tumekutuma na umetekeleza. Maana umepambana mpaka ukatuletea tulichokuwa tunakitaka. Tunashukuru sana kwa hilo. Tena tunakupa pole, umepambana mpaka mmefika hapa, Mungu akujalie kila la heri. Lakini tumeipata ambulance. Lakini jambo kuu la kupata ambulance, tunataka utusaidie kwenye sehemu ya gharama. Najua ambulance hii ambayo ipo Soya hapa ikitaka kwenda Dodoma mpaka 400,000. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwenye nafasi ya gharama uweze kutusaidia huko kwenye bunge, kama gharama hizo ndo zinavyotakiwa ziweze kupunguzwa, angalau wananchi hata wa hali ya chini waweze kuitumia, kwa sababu unaweza ukakuta mama mzazi mwingine hana mme wala hana ndugu, lakini anatakiwa atafute 400,000, hawezi kuzipata. Kwa hiyo atakuwa yupo kwenye hatari.
Naitwa Omar Masudi. Mimi mheshimiwa, nashukuru sana. Pia nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutufikiria watu. Hizo ni kodi zetu, ameona angalau zirudi kule pa wahusika.
Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Wizara ya Afya inaangalia kupunguza vifo vya mama wajawazito na watoto wachanga. Na hii ambulance kwa asilimia kubwa hilo nalo lizingatiwa kutokana na jinsi wamama wengi wanaojifungua hapa, tunaomba rufaa kwenda mbele ili wasaidie pamoja na wagonjwa wengine. Msimu kaniambie mama wajawazito ndio wameletewa ambulance, sisi hatujaletewa. Ni ya watu wote, lakini wanaopata changamoto kwa kila mara kwa mara ni hao mama wajawazito wanaposhindwa kujifungua au wanapata shida ambayo hawezi kufanyia operation hapo, inabidi wasogezwe mbele, labda hapo Chemba au Dodoma. Sisi tunachokijua ni kwamba kwa mama mjamzito na mtoto mchanga amepata shida, ambulance ikiwa pale ikiwa na mafuta, inatakiwa kimbizwe kwenye huduma haraka bila kuangalia kwamba anatakiwa changie nini. Kama hela hamna, hicho ni kitu kingine. Mganga atasema kwamba hapa tunapoona bajeti zetu leo mafuta sasa hivi hayapo, mafuta yapo, lakini akiwepo kipaumbele ni mama mjamzito na mtoto mchanga ambaye amezaliwa kwa ajili ya kumwokoa maisha yake. Kwa watu wengine tunatakiwa tujitahidi kwa sababu tunachangia gharama. Ni swala kukaa na mganga wetu na uongozi kuangalia kwamba kutoka hapa kwenda mpaka Chemba labda ni lita 20, kituo katoa lita 10 na anayehusika akachangia lita 10, tunahudumia wagonjwa.